Hali gani msomaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas. Huu ni mwendelezo wa taarifa ambayo tulianza kuiripoti kuanzia jana ikihusisha kifo na mazishi ya msichana wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Amina Mohamed ambaye alifariki nchini Oman na kuzikwa siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Sasa leo tumezungumza na ndugu Suleimani Musa Yusuf ambaye ni mwenyekiti wa Watanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Oman, ambaye anaeleza kwa namna ambavyo wao kama viongozi walishiriki kwenye mazishi ya Amina wakishirikiana na viongozi wa ubalozi wa Tanzania nchini Oman, lakini pia kueleza sababu ambazo zilipelekea mwili wa marehemu Amina Mohamed usirudishwe nchini Tanzania. Kakangu, habari ya saizi?
Nzuri, nashukuru kaka, habari yako?
Salama tu, labda unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Suleiman Musa Yusuf na ni mwenyekiti wa Tanzanian Diaspora in Oman, kwa maana ya Watanzania wanaoishi na kufanya kazi hapa Oman. Ni jumuiya ambayo ipo hapa Oman kwa ajili ya Watanzania, lakini pia inatambulikana na serikali zetu zote mbili za Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, karibu hasa kukituhusisha kwa namna ambavyo mliwezesha kufanyika kwa mazishi ya Amina Mohamed, lakini pia ukirejelea kwenye taarifa ambayo tulitoa jana, kama kuna mapungufu yoyote ambayo unaweza ukayaweka sawa, karibu.
Asante. Kwanza napenda kusahihisha baadhi ya maelezo ambayo yalitolewa na dada ambao alihojiwa awali. Kiufupi ni kwamba Amina miaka mitatu iliyopita, mwaka juzi, alikuwa anafanya kazi hapa. Mara kwa mara alikuwa anaumwa na matatizo yake makubwa yalikuwa ni sukari. Sukari ilikuwa inapanda sana, kwa hiyo alikuwa anapelekwa kufanya matibabu na bosi wake. Alikuwa ni mchapakazi mzuri sana na bosi wake alimpenda sana, kwa mujibu wa maelezo ambayo yapo katika ofisi ya inayosimamia wafanyakazi au matron ambaye anasimamia wafanyakazi ambao wanapata matatizo kupitia ubalozini. Alikuwa baada ya kupata matibabu alikuwa anamuomba bosi wake apelekwe sehemu ya ubalozi ambapo wafanyakazi wenye matatizo au wenye shida huwa wanasaidiwa kupitia ubalozi. Kwa hiyo anapokewa na matron pale, anapelekwa matron kwa ajili ya kupumzika. Alikuwa anapumzika pale karibu mwezi mmoja, alafu akisha kujisikia nafuu na yuko vizuri anarudi kazini. Na alikuwa akirudi kazini, Amina alikuwa anafanya kazi vizuri sana, na ndio sababu iliyomfanya bosi wake hakutaka kumcancel, akataka aendelee naye kufanya kazi. Lakini baada ya kipindi kadhaa matatizo yakawa yamezidi, kila siku escalations za maradhi yake yanaongezeka. Kwa hivyo bosi wake akashauriwa na agent ambaye alikuwa anamsimamia Amina, anaitwa Mr. Suleiman. Ni jina kama la kwangu, mimi si agent, lakini yeye ni agent Suleiman Rashidi. Alimshauri bosi, bwana, kutokana na Amina anavyoumwa na akija pale tukimpokea jinsi anavyoona, sisi tunaomba bora usiendelee naye kwenye contract ya kazi, bora mrudishe nyumbani akafanyiwe matibabu, akishakukaa sawa ndio utamleta. Lakini hali yake kwa mujibu wa Suleiman inaonyesha kwamba ilikuwa si nzuri sana kuendelea kufanya kazi nje kwa jinsi alivyokuwa anaumwa. Lakini bosi wake alikuwa anampatia matibabu ambayo yako sahihi na yako safi kabisa na alikuwa anampenda sana. Amina akarudi nyumbani mwaka juzi, akakaa kule. Mwaka huu kwa mujibu wa matron wake dada Nuru ambaye ni msimamizi wa wafanyakazi na anatambulikana vizuri sana hapa, nadhani pia mnaweza mkamtafuta mkampata maelezo ya Amina wakati akiwa chini ya usimamizi wa ubalozi au chini ya usimamizi wa ofisi hiyo ya ubalozi ya wafanyakazi wa matatizo. Mwaka jana Bibi Nuru alikwenda Tanzania. Sio mwaka jana, mwaka huu, mwanzoni mwaka huu alikuwepo Tanzania na aliwasiliana na Amina ili ahudhurie kwenye harusi ya mtoto wake. Lakini kwa bahati Amina hakuwahi kuhudhuria, alikuwa katika mchakato wa safari ya kuja zake Oman kwa bosi mwingine au kwa mwajiri mwingine. Bahati mbaya, na hii inaweza kuwa ni bahati mbaya, lakini mara nyingi inafanywa kwa makusudi. Kuna maagent bubu ndio ambao waliomfanyia na kuja Oman, tunaweza kusema. Kwa hiyo Amina akaondoka Tanzania akaja zake huku, lakini akapokelewa vizuri sana na bosi ukaka wa bosi ambaye ni mwajiri ndio alimpokea airport na akakaa naye nyumbani kwake na akamfanyia process zote za uajiri kwa maana ya registration ya Wizara ya Kazi na akampatia identity card, labor identity card, kwa maana yupo kihalali, kaingia kisheria kabisa kupitia kwa mujibu wa nani za Omani, ila tu process ambayo kwa sasa sisi tunaifuata, hakuwa na agent rasmi hapa au hatumjui agent rasmi ambaye alitokea Tanzania. Ni mahusiano tu baina ya bosi na ndugu na jamaa kwa kumleta Amina hapa. Kwa hiyo hiyo process ambayo imefanywa, akaja Amina akafanya zile process ndani ya kabla ya kwenda kwa bosi mhusika kabisa au ni kaka wa bosi ambaye kaajiriwa, Amina akapata matatizo ya maradhi yake. Kaka wa mwajiri ambaye alimpokea akamfanyia matibabu, lakini kila matibabu yakiendelea ilionekana kwamba hali yake inazidi ku deteriorate, kuwa mbaya zaidi. Kilichotokea ni kwamba kweli alifanyiwa safari, lakini hakuweza kusafiri kutokana na hali yake na hakuwa na mtu wa kuweza kumsafiri au kusafiri naye mara ya kwanza na inasemekana mara ya pili, na hali ikawa ni mbaya zaidi kuliko kupelekea na kwa mauti yake akiwa chini ya msimamizi wake au mwajiri wake, yani kaka wa bosi ambaye alimleta. Wakati anaumwa katika hali hiyo hakukuwa na information ambao zilitufikia sisi kama jumuiya ya diaspora au ubalozi, haukuelezwa rasmi, kwa sababu process ambayo waliopitia haikuwa process ambayo iko chini ya ubalozi kujua utaratibu, au ukiondoka kwenye utaratibu kidogo kuna shida zake. Lakini nitahihishe tu kwa kauli ambayo yule dada alisema kwamba ubalozi hausaidii chochote, ni kwamba ukitoka kwenye utaratibu inakuwa kurejea kwenye utaratibu ni shida. Ubalozi unafuata utaratibu. Kwa hiyo Amina kuja huku hakufanya utaratibu, lakini tulipopata habari zake kwamba kuna Tanzania mwenzetu amefariki, tukasimama kama Watanzania, tukamobilize Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba Amina anaweza kusafirishwa. Sisi hatuna mamlaka au uwezo wa kumsafirisha Mtanzania. Ubalozi hauna mamlaka wa kumsafirisha Mtanzania endapo ataumwa au atafariki, kwa sababu ni maiti ni milki ya familia. Kwa hiyo familia ndio yenye maamuzi ya mwisho kati ya familia na kati ya mwajiri. Kati ya na mwajiri. Ubalozi wao ulikuwa ni intermediate au ni msikilizaji tu kwa maamuzi ambayo yatatolewa kati ya pande mbili hizo, na ubalozi ulisimamia mwanzo hadi mwisho wa mazungumzo hayo. Kiukweli ndani ya maudhui ya mazungumzo siyajui ni nini, lakini ile information iliyopo ni kwamba familia na mwajiri waliafikiana maiti azikwe Oman kutokana na muda, lakini pia kutokana na gharama ambazo ni kubwa sana. Nadhani familia walitaka walipe nusu kwa mujibu wa information zilizopo na rasmi, na mwajiri alipe nusu, au mwajiri aliomba familia ilipe nusu ya gharama, lakini maisha yetu na mazingira yetu mnayafahamu kwamba familia za nyumbani kidogo ni kusafirisha maiti kwa familia za kawaida ambazo zinatoa ndugu zao kuja kufanya kazi nje inakuwa ni shida kuweza kuisafirisha maiti. Lakini hata Kiuislamu kwa mujibu wa mila za Oman, na Amina alikuwa Muislamu, baada ya kufariki tu mwajiri akaomba, bwana, kwa mujibu wa mila zetu sisi hapa Oman tuchelewe hata masaa 4 mbele, mtu akifariki tu pale pale process za kuzikwa haraka sana zinafanyika, kwa hiyo msimcheleweshe. Hiyo ndio mila za Kiislamu zilivyo, hawacheleweshi maiti zao, na hata nchi kama hizi vile vile hazicheleweshi maiti zao. Kwa hiyo ikaomba familia, ikamuomba kaka au mdada ambao alikuwa anamuuguza kwa yule bosi wa au kaka wa bosi, kuna mfanyakazi Tanzania pale na ambao ni jamaa wa Amina, akamuomba kuzungumza na familia ili tuweze kumzika Amina hapa hapa, tupate ridhaa tumzike hapa hapa. Familia ilikataa kwanza, ikisema tusafirishie watoto, tumsafirishie watoto wetu, mtuletee maiti tumtuletee. Basi bosi akaomba, basi kama kwa mujibu wa hivyo, mimi Amina kweli hajafika nyumbani kwangu kufanya kazi rasmi, kafika na kwa bahati anaumwa na nikamtibu, lakini Mwenyezi Mungu akachukua amana yake. Kwa ninachoomba tusaidiane gharama za kusafirisha. Nyinyi sisi tunatoa nusu na nyinyi mnatoa nusu. Kwa hivyo hapo nadhani ndio kulipotokea sintofahamu au sio sintofahamu, lakini mwafaka ukamfikia kwamba familia haikuweza kubeba pia na gharama, lakini pia kama sisi wa Tanzania Familia haikutushirikisha moja kwa moja kwamba jamani, tuchangieni tuweze kuisafirisha maiti ya ndugu yenu Mtanzania mwenzenu Amina. Kulikuwa watu kuna mihemko ya kwenye magrupu ya WhatsApp ambayo sisi hatuwezi kuichukulia ni kauli rasmi kwamba watu wanachangishana na hivi na hivi. Sisi tuko tayari kumsaidia mwenzetu sababu ziko nyumbani, lakini proper channels hazikutumika kutupa information rasmi ya dada yetu Amina. Kwa hivyo kilicholetwa kwetu sisi ni baada ya kuafikiana familia na mwajiri kwamba tunamzika Amina Oman. Kwa hiyo kwa Watanzania akakabidhiwa kwa Watanzania ili tuweze kumzika, tukasimamia na ubalozi ukasimamia mwanzo hadi mwisho wa mazishi ya Amina. Ni sisi ndugu zake wa Tanzania, na pia akazikwa kwa mujibu wa mila zake na dini yake ya Kiislamu chini ya utaratibu ambao uko sahihi. Amina amekoshwa na amesaliwa, amemsalia msikitini na tukamchukua maiti tukaenda tukaizika kaburini Kiislamu. Mimi binafsi ni mmoja wa watu wanne walioingia kwenye kaburi kumzika ndugu yetu Amina katika mila na desturi za dini yetu ya Kiislamu. Na baada ya kuzika siku ya pili, yani jana, tukarudi tukakusanyika tena. Mashallah, madada wengi walihudhuria na wakaka kiasi ambao walipata nafasi. Ilikuwa ni dua ya wanawake, lakini sisi kama viongozi tulikusanyika vile vile tukashirikiana nao, tukasaidiana nao, tukasoma dua au hitima ya kumsalia, ya kumwombea ndugu yetu Amina alazwe mahali pema peponi. Kwa hiyo kiufupi habari ni ipo kama kuna swali lolote tafadhali.
Okay, labda watu wangependa kufahamu tu kwa maana ya kuwa na uzoefu, gharama ya kusafirisha mwili kutokea Oman hadi nchini Tanzania labda ilikuwa inagharimu kiasi gani?
Kwa kweli sina information za gharama za kusafirisha maiti, kwa sababu kuna ni pati nyingine ambayo hatujawahi kwa sisi as diaspora community kusafirisha maiti. Kwa kweli siwezi kujibu swala hilo na sijui gharama zake ziko vipi.
Okay, na kiuhalisia labda kuna chochote ambacho kinabakia kama mali ukiacha hivi ambavyo vilielezwa na yule dada kwamba huko nyumbani labda alikuwa na nyumba, sio alikuwa na uwanja. Kwa huko Oman kuna uwezekano kwamba kuna chochote alikuwa anakimiliki, na kama kipo sasa, nyinyi kama Watanzania ndugu zake wanaweza kukipataje?
Kwa ninavyofahamu Amina amekuja si chini ya mwezi mmoja, si chini au si zaidi ya mwezi mmoja, hata mwezi hakutimia tangia amekuja, na hakuwahi kwenda kwa mwajiri wake rasmi kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hata ule mshahara wa mwezi mmoja ambao alitakiwa afanye kazi, Amina hakuweza kufanya kazi. Kwa hiyo gharama zote zilizojitokeza hapa, ikiwemo usafiri kutoka Tanzania kuja hapa na matibabu na gharama nyingine ambazo zilijitokeza zilikuwa chini ya mwajiri. Na Amina wanavyoamini ni kwamba hana mali yoyote au hana asset yoyote ambayo anayo zaidi. Kuna mhusika ambaye alikuwa anamuuguza. Tunaweza kupata information kama kuna chochote, kama ni dhahabu alikuja nazo mwenyewe au mali zote, anaweza akatupatia information hiyo. Lakini kwa kijumla ni kwamba Amina hajatimia hata mwezi mmoja katika nani yake, ila kuna Watanzania ambao tulikusanya na kufanya donation kama kumsaidia familia au tunasema kuifariji familia. Kwa hiyo kuna kiwango cha fedha ambao kimekusanywa na Watanzania ambao tuko hapa, na hicho inshallah kupitia channels kitawasilishwa kwa familia ya dada yetu Amina kama tunaita kuifariji familia.
Okay, swali langu la mwisho kwako ni namna ambavyo ubalozi unawapa ushirikiano ndugu zetu mnaoishi huko. Je, mnaridhika na ushirikiano huo mnaoupata?
Ni swala zuri sana na pia nitegemea utaniuliza swala hilo, na usingeniuliza basi pia ningeligusia. Ubalozi ni nyumba ya Watanzania, ni serikali kuu ya Watanzania hapa Oman, kwa kusema nchi yoyote. Kwa maana yake ubalozi ndio ikulu yetu sisi hapa. Kwa hivyo kila Mtanzania mwenye shida, mwenye matatizo anatakiwa afike ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukienda ubalozini, endapo itapokuwa una zile proper channels ulizotumia kuingia kihalali hapa Oman au nchi yoyote, basi ubalozi utakuwa kama wewe ni Mtanzania halali na utakusaidia kwa mujibu wa sheria za nchi hii, lakini pia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ubalozi wetu upo na unasaidia, na kusisitiza hili tu ni kwamba katika maelezo yangu pia umesikia kwamba kuna watu wa wadau wa Tanzania ambao wanasimamiwa na ubalozi, uko chini ya ubalozi. Wanapopata shida wanakwenda ubalozini. Ukifuata channels ambazo zinastahiki kufuatwa kisheria, kiutaratibu, Basi ubalozi utakusaidia kwa mujibu wa taratibu. Ukitoka nje ya utaratibu, ubalozi hauwezi kwenda kinyume cha sheria kukusaidia wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ninawaomba kwamba wafuate utaratibu au tufuate utaratibu tunapokuwa katika nchi za watu, ili panapotokea matatizo au migogoro kati yetu sisi na waajiri wetu, tuweze kusaidiwa na kupata msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini pia nchi ambazo tupo na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ubalozi upo na unawasaidia Watanzania. Maneno ya kusema kwamba ubalozi hausaidii si kweli na ni uongo ulio dhahiri kabisa. Mimi nitatoa mfano mmoja. Mimi niliishi Libya miaka 9. Nilisoma na nikafanya kazi. Mwaka wangu wa mwisho ni mwaka ambao yalitokea mapinduzi kuondoa serikali ya Muammar Gaddafi kipindi kile. Kwa bahati mbaya hatukuwa na ubalozi Libya. Tanzania haikuwa na ubalozi Libya. Shida niliona jinsi gani Watanzania walitaka kusafiri kutoka Libya kurudi zao nyumbani Tanzania. Kwa sababu hatuna ubalozi, hatuna proper channel za kuweza kuondoka pale. Ilikuwa tunategemea ubalozi wetu ambao uko Misri. Kipindi kile balozi hawezi kuja wala hawezi kumtuma mtumishi wake kuja Tripoli. Na hali ya kivita, kuna embargo na no fly zone kipindi kile. Kwa hiyo tukafight sisi wenyewe wetu kama Watanzania kule ili kuweza kusafiri kupitia ubalozi wa Kenya. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa, kulikuwa na changamoto kubwa sana kuweza ku coordinate na ubalozi wa Kenya na ubalozi wa Uganda ili waweze kuwasafirisha Watanzania wakiwemo wanafunzi, wafanyakazi, lakini na wengine ambao walioko pale kuweza kusafiri. Kwa hiyo umuhimu wa ubalozi ni muhimu sana kuwepo katika nchi, na Watanzania tunatakiwa tutumie ubalozi kwa mujibu wa sheria za nchi ambayo tuliopo, lakini pia kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukitoka nje ya utaratibu, basi ubalozi hawezi kukusaidia nje ya utaratibu. Hizo vifahamike. Wafuate utaratibu watu kuja kufanya kazi huku, watafute agent ambaye anaeleweka rasmi serikali na TAESA, amesajiliwa na TAESA au Zanzibar kule na serikali ya Zanzibar. Lakini pia ma agent awe na agent mwingine ambaye ana aligned na huko Oman au nchi ambayo wanakwenda, ili apokelewe rasmi na awe registered chini ya sheria za Tanzania na sheria za hapa Oman kwa kupitia ubalozi wetu ambayo zipo katika hizi nchi.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.